Na tuanze na uchambuzi wetu, tuanzie kule nchini Qatar ambapo kwamba tunaambiwa kwamba waziri mkuu wa Qatar ambaye pia ni waziri wa mambo ya kigeni amesema kwa sasa kuna mkwamo kwenye mazungumzo ya usitishaji wa vita vya Gaza kufuatia operesheni ya kijeshi ya Israeli mjini Rafah. Akizungumza kwenye mkutano wa kiuchumi huko Doha, Qatar, mwanadiplomasia huyo mkuu wa Qatar Mohamed Abdulrahmani amesema kwamba kumekuwa na tofauti ya kimsingi kati ya pande mbili husika kwenye machafuko hayo. Ameelezea kuwa upande mmoja unataka kumaliza vita kabla ya kuwaachilia mateka wote waliobaki, ili hali upande mwingine unataka mateka waachiliwe huru huku vita ikiendelea. Kulingana na Abdulrahmani, anaamini kwamba ikiwa mkwamo huo utasuluhishwa, basi makubaliano yanaweza kupatikana ndani ya siku chache zijazo. Wiki iliyopita Israeli ilichukua udhibiti wa kivuko cha mpaka wa Rafah pamoja na Misri, operesheni ambayo imesimamisha usambazaji wa misaada muhimu kwa wakazi wengi katika ukanda wa Gaza. Wanasema zaidi ya watu 500,000 wameshakimbia mapigano huko ambayo yanaendelea. Israeli inatizama Rafah kama ni ngome ya mwisho ya wapiganaji wa Hamas, kundi lililofanya mashambulizi mabaya mnamo Oktoba 7 kusini mwa Israeli na kuua watu 1200 na kuwashika mateka wengine 250. Israeli na Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya umeorodhesha kundi hilo kuwa ni kundi la kigaidi. Wakati huo huo, tunaambiwa mahakama ya ICJ inasikiliza ombi la Afrika Kusini dhidi ya Israeli siku ya Alhamisi. Katika tukio jingine, Mahakama Kuu ya Umoja wa Mataifa imesema kwamba itafanya vikao siku ya Alhamisi na Ijumaa kuhusu ombi la Afrika Kusini la kuweka amri ya dharura kwa Israeli kusitisha mashambulizi yake pale Rafah. Kupitia taarifa, Mahakama ya Kimataifa ya ICJ ya mjini The Hague imesema kwamba itawasikiliza mawakili kutoka Afrika Kusini siku ya Alhamisi ikifuatia na jibu la Israeli siku inayofuata. Mapema mwezi huu Afrika Kusini iliwasilisha ombi katika mahakama ya ICJ ikiomba mahakama iamuru Israeli kujiondoa mara moja ya kusitisha mashambulizi yake ya kijeshi kule Rafah. Pia iliomba mahakama kuamuru Israeli kuchukua hatua zote madhubuti kuwezesha misaada ya kibinadamu kufikishwa bila kuzuiwa huko Gaza. Wanasema watu nusu ya 450,000 wamekimbia mapigano Gaza katika siku za hivi karibuni. Katika siku za hivi karibuni takriban watu 450,000 wameyakimbia makazi yao kutokana na takribani watu 100,000 wamekimbia kaskazini mwa Gaza. Hayo ni kulingana na mashirika ya Umoja wa Mataifa yakisema hakuna mahali salama ndani ya eneo hilo. Kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza inayodhibitiwa na Hamas, wamesema operesheni ya kijeshi ya Israeli imeua watu wasiopungua 35,173. Na shirika la afya duniani WHO limeonyesha imani yake na takwimu za vifo zinavyotolewa na wizara hiyo likisema walikuwa wanakaribia zaidi kuthibitisha ukubwa wa maafa baada ya Israeli kutilia shaka mabadiliko kwenye takwimu hizo. Wiki iliyopita Wizara ya Afya ya Gaza iliainisha jumla ya vifo takribani 35,000 tangu Oktoba 7, na inasemekana takribani watu 25,000 kati yao hadi sasa wametambuliwa kikamilifu, ambapo zaidi ya nusu yao walikuwa ni wanawake na watoto. Hili imezusha madai ya Israeli kuhusu ukosefu wa usahihi, kwani hapo awali mamlaka ya Palestina ilikadiria kuwa zaidi ya 70% ya waliouawa walikuwa ni wanawake na watoto. Na wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba shirika la Umoja wa Mataifa yani UN linasema kwamba afisa wao ameuawa katika mashambulizi huko Gaza. Wanasema kwamba vita vya Israeli ambavyo vinaendelea, Umoja wa Mataifa umesema mfanyakazi wake ameuawa huko Gaza. Umoja wa Mataifa unasema mmoja wa wafanyakazi wake ameuawa na mwingine kujeruhiwa walipokuwa wakisafiri kwenda hospitali kusini mwa Gaza siku ya jana. Imesema kwamba wafanyakazi hao walikuwa wakisafiri kwa gari la Umoja wa Mataifa yani UN kuelekea hospitali ya Ulaya karibu na Rafah wakati waliposhambuliwa. Umoja wa Mataifa haukutaja ni nani aliyefikiri alihusika katika shambulio hilo. Jeshi la Israeli limesema uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa gari hilo limeshambuliwa katika eneo Ya mapigano na njia iliyokuwa inatumia haikuwa imewekwa wazi. Wanasema picha zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii na kuthibitishwa na VOA zimeonyesha gari la Umoja wa Mataifa lenye matundu mengi ya risasi nje ya hospitali moja huko Ulaya. Jeshi la ulinzi wa Israeli limethibitisha kuwa limepokea ripoti kutoka kwa idara ya usalama ya Umoja wa Mataifa ambayo imesema wafanyakazi wake wawili wamejeruhiwa katika eneo la Rafah kusini mwa Gaza. Na wakati huo huo tunaambiwa kwamba afisa wa zamani wa ujasusi wa jeshi la Marekani alitoa barua siku ya Jumatatu ambayo iliwaeleza wafanyakazi wenzake katika shirika la ujasusi la ulinzi kwamba kujiuzulu kwake Novemba kwa kweli kulitokana na madhara ya kimaadili yaliyotokana na msaada wa Marekani kwa vita vya Israeli huko Gaza na madhara yaliyosababishwa na Wapalestina. Harrison Mann, mkuu wa jeshi, atakuwa afisa wa kwanza anayejulikana katika washirika huo kujiuzulu kwa msaada wa Marekani kwa Israeli. Mwanajeshi wa Marekani alijichoma moto mwezi Februari nje ya ubalozi wa Israeli mjini Washington na wanajeshi wengine wameandamana. Mann amesema kwamba alinyamaza kuhusu nia yake ya kujiuzulu kwa miezi kadhaa kwa hofu. "Niliogopa, anaomba, kukiuka kanuni zetu za kitaaluma, kuogopa kuwakatisha tamaa maafisa ninawaheshimu, kuogopa kwamba ningehisi kusalitiwa. Nina hakika baadhi yenu mtahisi hivyo mkisoma haya," Mann aliandika katika barua iliyoshirikishwa na wenzake mwezi uliopita na kuchapishwa kwenye wasifa wake wa LinkedIn siku ya Jumatatu. Afisa wa shirika hilo amethibitisha kuwa kwa Reuters kwamba Mann alifanya kazi katika shirika hilo. Wanasema kesi ya Mann inatofautiana na maafisa wengine wa serikali ya Marekani, wakiwamo maafisa kadhaa katika wizara ya mambo ya nje ambao walichukia hadharani sera ya Marekani walipojiuzuru baada ya kusubiri miezi kadhaa kueleza sababu ya kuondoka kwao kazini. Na wakati huo huo, kule nchini Kenya tunaambiwa kwamba watu wanane wamenasa katika jengo lililoporomoka Nairobi. Wanasema timu ya uokoaji imefanikiwa kuvuta watu wanne waliokuwa wamenasa kwenye kifusi cha jengo moja lililoporomoka katika mtaa wa Mathare ulioko katika mji mkuu wa Nairobi, Kenya. Shirika la Msalaba Mwekundu nchini humo limearifu kwamba bado kuna watu wengine zaidi wanashukiwa kunasa kwenye kifusi cha jengo hilo. Watu watatu kati ya wanne wameokolewa na wamepelekwa hospitali, huku mmoja aliyepata majeraha madogo anakwambia akitibiwa kwenye kituo. Jengo lililoporomoka lilikuwa katika mchakato wa kubomolewa. Anakwambia Mathare ni mtaa wa makazi duni uliokumbwa na athari mbaya ya mafuriko mwezi huu baada ya mto kujaa maji na kupasua kingo zake kufuatia mvua kubwa zilizonyesha. Watu chungu mzima walipoteza maisha na maelfu kulazimika kuhama makazi yao.